Hatuwezi sema ati Ruto ni mzuri, oh, Raila ni mzuri, sijui nini. Ile kitu itamata ni sera. Sera za mtu kulingana vile atakuwa na sera nzuri, hiyo kivyangu mimi naona, hiyo kivyangu mimi naona itakuwa mzuri sana.
Ndio.
Lakini kivyangu najua mimi ni mtu wa mzee bana. Mimi naona ule mzee tukimchagua, ule raundi yake tumpatie tuone vile anaweza tusaidia.
Kwa hivyo Ehe. Asante.
Huyo ndio tunaweza ona vile anaweza tupeleka bana.
Ehe.
Tumchague raundi kwa ajili hao wanajiita Jubilee, Uhuru Ruto. Walituambia miaka 5 wata create jobs.
Mhm.
Hakuna kazi wali create kwa youth.
Okay.
Walifanya Wakenya wakaongezea Wakenya mizigo mingi ya kulipa ushuru nini. Walituahidi laptop, hakuna kitu ili function. Ndio hii tamu ya pili. Mwenzake ndio huyu kuliko watutengenezea nini awachiwe, naye ndio alianza kampeni zake za mapema. Sasa watu kama tutasema tukikuchagua utatufanyia nini na hakuna. Na hii miaka yote miaka 5 iliyopita hakuna kitu tumeona wametufanyia.
Okay. Ehe.
Ni ingine unataka tukupatie tufanyie nini? Hakuna. Wacha tufanye change, tupatie hata kiongozi wa opposition naye tuone vile atatufanyia akiwa kwa serikali.
Mimi nikipiga kura kama saa hii naweza chagua Ruto kwa sababu ni kitu waliweka wakati tulikuwa tunachagua kwanza Uhuru, walikuwa wamesema watakuwa wakiendelea na kazi vizuri, lakini kile kinanishangaza ni wakati kipindi imeisha, wanataka kugawanya kutokana. Alafu huu mwingine mzee wetu huyu mwingine tunaita Raila, naye hapo mimi sionei ni vizuri sana hata akisimama kwa sababu tayari ukiangalia kama umefika miaka 77, hata ukisema ni kuingia huwezi endelea zaidi ya miaka 5.
Maoni yangu kulingana na siasa za Ruto na Raila, wananchi wanafaa wasikize sera za mtu. Mimi kulingana na maoni yangu, mimi hakuna sera nasikia Raila akiwa nazo. Sera za Raila ni kuunganisha viongozi wenzake ndio wapigane na Ruto. Ruto mara zile mingi tunasikia ako na sera zake venye anapangia mahustler, na kama huyo mtu atafanya venye anasema atafanyia mahustler, hii nchi itakuwa mahali pazuri sana. Lakini kitu ningependa kumwomba Mheshimiwa Naibu wa Rais, asikuwa anatupiga mdomo peke yake, anatuchocha. Asikuwa anatuchocha na mdomo alafu akiingia atuangushe, of which najua ni ngumu sana afanye hivyo. Mimi kwa maoni yangu najua Ruto ako kwa great position ya kukuwa rais wa tano wa Kenya. Hao wengine wenye wanapigana na yeye wauze sera zao tuwasikie, tunaweza change mind. Unajua mwanadamu ni wa kuchange mind, tunaweza change mind, lakini si waseme waungane wapigane na yeye. Hakuna sera wanauza hapo, hiyo ni sera yao na hiyo ni viti zao wanajitafutia. Na sisi kulingana na maoni ya mimi nikiongelea wananchi wa Meru, Bwana Raila Odinga, Mheshimiwa Raila Odinga, wakati wake umeisha. Hiyo miaka yote amekuwa akitafuta kura miaka 40, haezi akapata na hiyo mwaka ya mwisho. Hiyo haiwezekani. Mheshimiwa Raila Odinga aende nyumbani, aachie hao watu wenye wanaonekana wakiwa na inaitwa nini? Hao watu wanaonekana wakiwa na vision wa lead country. Juu hata amekuwa kwa serikali. Kama amekuwa kwa serikali, alishikana na serikali juzi hapa handshake. Hakuna kitu tumeona akifanya. Hata afadhali wakati alikuwa opposition leader. Saa hii hiyo wakati alikuwa opposition leader ingekuwa saa hii bado ni opposition leader. Hii story tunaongelea mafuta, yeye ndiye angekuwa anatutetea saa hii, lakini juu alishikana na serikali, hata yeye ni wa serikali na yeye ni cha ovyo na.